Arudi hapa asinipigie simu, angekuwa ameshanitafuta bana. Beni hajarudi.
Basi okay, siwe kesi. Akirudi unipe taarifa mwanangu.
Ndio.
Si unajua tumetoka naye mbali.
Kweli, alafu namba zako sina, hem naomba bana leo.
Kweli mwanangu, 07 na laini mbili. Hebu ngoja nikupe laini hii inayopatikana kwa haraka.
Wewe namba zote.
713 2 hii hapa.
Basi sawa, mimi akirudi mimi nitakutafuta, nitakupa mawasiliano naye.
Basi poa, usijali.
Basi sawa bana.
Poa mwanangu Kidi bwana.
Ah.
Bwana, tunasikia mtaani anakuhusu wewe.
Maneno?
Ndio.
Maneno gani?
Mwenzangu, nilisikia eti wewe kwamba jana umetoka huko ulikotoka, umeiba pochi ya watu mihela kibao, umeiba vitu vya thamani, umevificha ndani. Unaogopa hata kuvitoa nje, hata kutembea wewe mtaani mwenyewe unaona aibu. Tukasema tuje tukuulize kama ni kweli.
Ehe, na wewe maneno kakwambia nani?
Mwenzangu tu nisikufiche, mimi kaniambia shoga yangu Enjo huyo hapo.
Umesikia wapi hayo maneno?
Hayo maneno mimi kaniambia Zubeda.
Hey, yaani naomba tu na nyie muondoke. Maana na nyie mshanikera kabisa, lakini naomba mumpatieni hiyo taarifa huyo Zubeda popote tutakapokutana naye, ama zake ama zangu.
Basi shoga, tuondoke, umezidi umbea.
Eh, ondokeni ndio. Umbea tu ndio mlichokalia hapa. Yaani wametoka huko mbele huko walikotoka hivi.
Mimi leo hata siwezi kwenda, maanake nimechoka.
Sasa uende kwa sababu gani?
Shogangu, mimi leo siwezi kwenda, maanake nimechoka, yani najisikia vibaya.
Yote kwa yote, fanya uende. Tutafukuzwa.
Ah, niache tu leo nipumzike shoga yangu.
Na umeniahidi utanisaidia kunilipia kodi ya mwezi huu. Sasa usipone itakuwaje shogangu?
Yaani wewe kuhusu mama mwenye nyumba, wewe niachie mimi. Mimi nina kibangu kidogo, mimi nitamgeia. Lakini leo acha tu nipumzike. Ah, yani kazi zinachosha hizi.
Hivi tena karudi?
Hata hajarudi. Sijamuona kabisa shoga yetu yule. Mama.
Je, kama limempata jambo huko, sisi tumekaa hapa tuelewe ndugu yetu, maana toka alivyoondoka jana usiku mpaka leo hajarudi.
Kuna habari nataka nikupe.
Nipe habari tena basi.
Habari ya mtaa sasa hivi, wewe hujasikia?
Hiyo sijaijua. Hebu niambie.
Yule Tina unamjua?
Tina yule alikuwa anajifanya shauri.
Yule shoga ana mimba.
Ana mimba?
Ndio.
Kapewa na nani tena?
Si tulimuuliza na wewe bwana mwenyewe anamjua sasa. Sijui walikutana wapi huko wamezoana zoana kabebeshwa mimba. Huyo bwana hajui anapokaa wala hamjui. Sijui kama hata jina analijua.
Basi bwana, mimi nilikuwa naenda zangu huko. Haya basi tutakutana. Haya sawa.
Karibu, udogo. Karibu shoga yangu. Ngoja kwanza nichukue kitu. Picha mwenyewe. Karibu. Hiyo vipi? Na ushaanza vyombo vya toka jana. Unaniona wapi sasa hivi? Kwa nilipo na msala. Msala upi shoga? Si nilikutana na huyo bwana. Nimekutana na huyo bwana, nimeenda naye huko, wakati wa kuondoka si nikamkwapua vitu. Hapa nilipo sielewi, yani sielewi, maana hata unioni shoga yangu naogopa. Alafu sio kuogopa tu, na hivyo vitu vyenyewe nilivyovichukua sio hata nikauzie wapi. Nipo navyo ndani mpaka sasa.
Wewe naye upoi.
Upo hiyo vipi?
Hivyo vitu nataka kujua ni vitu gani?
Sijui kuna nini, kuna pete na pochi. Yaani pete na pochi ndio nilivyovichukua.
Ulifikiria nini kuchukua vitu vya thamani wakati unajua unaenda kuviuzia wapi?
Nilifikiria nini hapa mjini shoga, changamka. Ulifikiria nini?
Kama wenzako tunadanga lakini sio kiivo kuchukua vitu vya watu.
Basi ndio hivyo, kama hujui ndio ishakugundua. Hapa nilipo yani naogopa shoga yangu hapa kutoka kwa maana mnioni.
Basi sawa bwana, maana mimi sijakuona siku nyingi ndio maana nikaamua ngoja niende nikamwone shoga yangu, nikajua labda unaumwa.
Siumwi wala sifanyaje. Ila tu nitakuja nasubiri mambo yakae sawa, yani papoepoe kidogo.
Basi sawa bwana. Mimi nataka nikuache niende zangu.
Haya udugu wewe nenda. Hapa je nilikuwa sina mpango hata kupika. Wewe nenda.
Wewe nawe. Haya bwana, sawa, mimi naondoka.
Haya karibu.
Haya sawa.
Haya.
Mwajuma. Samahani. Mwajuma. Mwajuma. Samahani dakika moja tu Mwajuma. Samahani tuongee dakika moja tu, dakika moja.
Una shida gani?
Njoo tu Mwajuma, samahani tu.
Bwana.
Mambo Mwajuma.
Poa.
Ila Mwajuma, hao majibu yako sio mazuri bana. Hivyo wewe unaona kabisa uelewe mimi ninachotaka kwako.
Hivi kaka. Uelewe nini maana sikutaki au hupendi? Ujiongezi tu. Kaka, nishakwambia sikutaki, sikupendi. Hivi niongee lugha gani mpaka unielewe?
Mimi nakupenda Mwajuma, hebu nikubalie, niruhusu tu niwe na wewe kwa.
Ukijiangalia wewe afu kiniangalia mimi, Mwajuma mimi aka Mwajei. Naweza kuwa na wewe? Mnuka shombo. Utanipa nini mimi wewe?
Sasa kani Mwajuma nikuulize mimi na kasoro gani hivi nilikuwa na wewe? Mbona unaanza kuleta dharau sasa?
Hivyo uelewe wewe? Eh? Uelewi?
Ila mimi Mwajuma mimi najua nacho unanipenda bana, njoo.
Tuheshimiane wewe kaka. Hivyo ukiangalia mna kushuka shuka ovyo. Fanya yako. Nishakwambia sikutaki na hiyo mwanzo na mwisho kufika hapa nyumbani. Pumbavu mmoja wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho. Nisione hiyo miguu yako kufika hapa nyumbani. Umenielewa eh?
Kwa Mwajuma. Mwajuma.